الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa zake pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa watukufu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo linalomwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum, na wakawa hawakuchanganya imani zao, bishirki, na shirki, ulaika, watu hao, lahumul amn, ni yao wao amani, yani wataipata amani, wahum muhtadun, na wao ndio waongofu. Kwa aya hii ndiyo tunapata maudhui yetu ya leo inayosema imani na amani ndiyo yetu thamani. Imani na amani ndiyo yetu thamani. Laqad qarana Allah subhanahu wa ta'ala baina al-amni wal-iman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta pamoja, akazikutanisha pamoja, akaziunganisha pamoja amani na imani. Fala iman, hapana iman bila amn, pasina kuwa na amani. Wala amn, wala hapana amani bila iman, bila ya kuwa na iman. Innal amna, hakika amani, dharuratul bashariya, ni dharura ya wanadamu, wa matlabul insan, na ni matakwa ya mwanadamu. Wala taqumu hayatu, wala hayasimami maisha kuwa sawa, Illa bil amni, isipokuwa kwa amani. Wal amn, vile vile amani, idha kana ma'al iman, ikiwa pamoja na iman, fahiya jannatun muqaddama, ni pepo ambayo imetangulia. Mtu akawa na iman, akawa na amani pamoja na iman, tayari ni pepo yake iliyotangulia. Wa ni'matun, na hiyo ni neema muqaddasa, iliyotakatifu. Yuhmadu, huhimidiwa na kushukuriwa, biha subhanahu wa ta'ala, kwa neema hiyo Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Yaqulu ahlul balagha, wanasema wana balagha, fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ulaika lahumul amn, katika aya hii aliposema watu hao ni yao wao amani, watu hao ndio watakaoipata amani. Hadha uslubu yusamma, huu ni uslubu uitwao al-ijazu bilqasr. Faqad dakhala tahta kalimati al-amn, hakika imeingia katika neno hili la amn, kwa sababu ni uslubu wa ufupisho ambao umebeba mengi. Mwenyezi Mungu aliposema ulaika lahumul amn, wanasema wanavyoni, hakika kumeingia katika kilima hiki au chini ya kilima hiki al-amn jamii al-mahbubat, vyote vinavyopendeza. Mwenyezi Mungu amewatangazia wenye hali hii ya kuwa ulaika lahumul amn, kwamba wao watapata vyote vinavyopendeza. Wanafi fihi, na kukataa na kukanusha ndani yake, an yakhafu, hao waliotangaziwa hivyo kuja kuogopa shay'an min alfaqr, kitu chochote kutokana na ufukara. Na ukiliangalia neno faqr ni neno la kukosa, yani mtu kukosa, kuwa muhitaji saa zote. Yani watakaoipata hii amani aliyoitangaza Mwenyezi Mungu, basi wao watapata vyote vyenye kupendeza, na vile vile Mwenyezi Mungu atawaondolea kitu kutokana na kuogopa fakr, ufukara. Hawatakuwa ni wenye kupatikana na mambo ambayo ni ya vifo vizito vizito na za usumbufu, wa zawali neema, na kuondokewa na neema, wa nuzuli nakma, na kuteremkiwa na mateso na mazito, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatangazia waja wake kuwa hao ndio wenye amani. Kwa hivyo mambo haya mazito mazito wao yatawaondokea, hawatapatikana la kukosa neema. Jambo la kukosa neema nyingi litakuwa halipo kwa wao, na jambo la kuteremkiwa na misiba na mateso mengi hayatapatikana kwa wao, na vifo vya ovyo ovyo havitapatikana kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kukuonyesha ya kuwa amani na imani ni vitu ambavyo havina budi viwe mahali pamoja, ili na watu wawe watayapata haya aliyoyatangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno fupi, ulaika lahumul amn, Amesema katika sura nyingine, sura ambayo ni fupi na tunaisoma wengi wetu tumeihifadhi. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi Quraish, kuzoea kwa Makureish, ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shitai wasaif, safari ya kusi na kasikazi, misafara ya kusi na kasikazi. Falyabudu rabba hadha albayt, basi wamwabudu Mola Bwana wa nyumba hii, yani Alkaaba, alladhi, Mola ambaye at'amahum, amewalisha wao, min ju'in, kutokana na njaa, akawaepushia njaa wao, akawa amewajazia chakula. At'amahum min ju' wa amanahum, na akawapa wao amani, min khawf, kuepukana na hofu iliyokuwa imeenea sehemu zao. Watu walikuwa na hofu nyingi katika Jaziratul Arab. Si rahisi mtu kutembea katika majangwa akakosa kuvamiwa, lakini Makureishi wakaipata amani hii. Watu walifikiwa na njaa kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa akawapa chakula. Ndipo akatangaza falyabudu, wamwabudu, rabba hadha albayt, Bwana wa nyumba hii, alladhi, Bwana ambaye at'amahum, amewalisha wao, min ju'in, kutokana na njaa. Kwa hivyo aamrisha ibada Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa ibada haiwezi kuwa ni ibada yenye utulivu mpaka kupatikane amani, awatangazia na kengine ambacho ndiyo sababu kubwa ya mtu kuwa katika istiqrar. Akawaambia wa amanahum min khawf, akawapa wao amani kuepukana na hofu. Mufassirina wakatafsiri tafsiri tofauti, mojawapo wakatafsiri wa amanahum min khawf, akawapa amani kutokana na hofu ya watu wa Habasha na jeshi walilokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba. Wa amanahum min khawf, na kutokana kuwa wao wakitembea katika safari zao hawapati mavamizi ya kuvamiwa barabarani, na mengi katika mengi waliotaja wanavyoni kuhusu amani aliyowapa, lakini vikiwa vimeungana vyote viwili, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kaondolea hofu, ambapo wengine wameishi katika hofu kama hizi. Wahuma, na hayo mawili, imani na amani, asasu istiqrar, ndiyo msingi wa utulivu. Watu wasijidanganye, wala kiumbe yoyote asijidanganye ya kwamba aweza kuishi na moja hili lingine likae kando. Haiwezekani, ni jambo ambalo ni adhimu. Basi ndipo hata mshairi naye akasema, idhal imanu dhaa fala amana, wakati imani ikipotea basi na amani haipo. Imani ikipotea na amani haipo. Wala dunia, wala hakutakuwa na dunia, au ikipotea dunia au hakutobakia dunia, liman lam yuhyi dinan, kwa yule ambaye hataisimamisha na kuihuisha dini. Waman radhiya alhayata bighairi dinin, na yoyote atakayeridhia maisha pasina dini, Faqad ja'ala alfanaa lahu qarina, huyo hakika amejalia na kuweka kule kuondoka, kule kumalizika kwake yeye ni kitu kilichomwambata kwake yeye, huyo ndiye rafiki yake. Kwa hivyo ni vitu viwili visivyoweza tengana, imani na amani. Idha intaha al-iman, ndugu Waislamu, imani ikiondoka, imani ikimalizika, baina idha intaha al-iman, ikimalizika imani, mfano watu wakawa hawanayo kabisa au ikaondoka kabisa iman, waqaa, basi kitakachotokea kutatokea nini? Waqaa al-ghadabu baina al-ibadi wa baina rabbihim, kitakachofuatia kutakuja hasira ambazo hasira hizi zitakuwa baina ya wawili, baina ya waja na Mola wao. Imani ikikosekana, kinachofuatia ni hasira baina ya waja na Mola wao. Idha dhahaba al-amnu, basi na ikiondoka amani, dhahabatil hayatu, maisha nayo ndiyo yamekwenda, maisha nayo ndiyo yameisha. Fala sihhata, hakuna cha afya, wala ilma, wala hakuna elimu, wala intaja, wala hakuna kuzalisha na kuvumbua, wala wadhifata, wala hakutakuwa na vyeo, wala istiqrara, wala utulivu. Amani ikikosekana, hakuna tena cha afya. Wako wapi wenye kusimamia afya? Yeye mwenye kutibu hana amani, atasimama kutibu wewe? Hatasimama kukutibu wewe. Vile vile amani ikikosekana, watu wakijua hawana tena cha elimu, nani atakayekaa darasani kufundisha? Hakuna. Ni mara ngapi picha zilizo wazi tunazoziona, pakitokea fujo basi vyuo vinafungwa. Ni mara ngapi tumepokea watoto wetu walokwenda ng'ambo kusoma, nchi zile zikikosa amani, kukitokea machafuko, watoto kama wale wanarudi. Ndiyo maana ya maneno kama haya, hamna afya wala hamna elimu. Tusendeni mbali, angalieni fujo palipokosekana utulivu wiki hizi mbili. Kaifa kanat auladuna, walikuwaje vijana wetu? Hakuna anayeamini kumtoa mwanawe kumpeleka shule, hakuna anayeamini kumtoa mwanawe kumpeleka madrasa. Ndiyo maana ya maneno haya. Haya ni kwa wiki mbili. Fakaifa idha nkasarati daula au hudimati daula, itakuwaje lau daula itavunjika au itavunjwa? Kuna tamaa ya afya ya kubakia? Kuna tamaa ya elimu itakayobakia? Hakuna vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuyajue haya. Wala intaja, wala hakuna kuzalisha kwamba tuna viwanda vitatoa hivi na hivi. Wako wapi wenye kusimamiwa viwanda? Ikiwa ni wafadhili au ni watu wamekuja kuanzisha mahali, hawatokaa wakiwa wamekosa amani. Hilo tulijue. Basi ikiwa wao hawatakaa, hakuna atakayepata ajira katika sehemu kama hizo. Wa vile vile tunaambiwa wala wadhifata, wala hakuna vyeo. Ikiwa viwanda vimefungwa, ikiwa vyuo vimefungwa, ikiwa maofisi yamefungwa, faman yuwadhifuka, ni nani atakuajiri wewe? Ikiwa mwenye kuajiri hayupo, huyu mwenye kuajiriwa ataajiriwa na nani? Kwa hivyo tuyajue haya na tuyazingatie sana. Faqad ajmaa al-uqala, Hakika wenye fahamu na akili wamejumuika wakiwa wanasema ya kuwa anna a'zama ma taqumu bihi al-umma, kitu kikubwa ambacho kinaifanya umma usimame, wadaula na dola nayo isimame, washab na taifa nalo lisimame, huwa al-amnu, ni amani ndiyo inaoifanya daula isimame, ndiyo unaofanya umma usimame, uwe umma wa kisawasawa. Wa fil hadith, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawm fakaannama hizat lahu dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote ambaye ataamka miongoni mwenu akiwa na amani mahali pale alipo, nyumbani mwake, ofisini mwake, shambani mwake, taifani mwake, akawa na amani, muafan fi jasadihi, akawa pia ameafiwa katika mwili wake, uko salama, indahu qut yaum, anacho chakula cha siku hiyo, fakaannama hizat lahu dunya, kiumbe huyo ni kama ambaye amekusanyiwa dunia yote, ni kama aliyekusanyiwa dunia yote. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na yote, musisahau ya kuwa anna al-amna al-haqiqi, kwamba amani ya hakika huwa al-amnu ma'a Allah, kwanza ni mtu kuitafuta amani na Mola wake. Hii ndiyo amani ya hakika. Ikiwa waitaka amani katika hii dunia pamoja na akhera, kuwa na amani na Mola wako. Watu wameteta na Mola wao, ndiyo ikawa haraka pia kuweza kuteta na viumbe wenzao. Kwa hivyo, kwanza watu wawe na amani na Mola wao, wawe wanyenyekevu wa Mola wao, wawe wanasikiliza maamrisho yake na vile vile kukatazika na makatazo yake. Basi hiyo ndiyo amani ya kwanza ya hakika ambayo mtu atakuwa nayo. Wal khawfu min ashirk bihi, na kuogopa shirki, kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyetakasika. Almu'min, mu'min huyu ambaye hataki vita na Mola wake, basi almu'min, mu'min aminun, ameipata amani na anayo amani, lianna Allaha maulahu, kwa sababu amemfanya Allah kuwa ndiye mtawala wa mambo yake, kamtawalisha Allah mambo yake, fahuwa aminun, huyu mu'min anayo amani. Wal mushrik, na mushrik khaifun, daima atabakia na hofu, la maula lahu, hana mtegemezi wake, kwa sababu kwanza katangaza vita na Mola, ataipata wapi amani duniani na kesho akhera kwa Mola wake? Na kwa viumbe pia hana amani, kwa sababu vita ameanza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ili yawe haya ni lazima kwa kila kiumbe, kama tulivyotaja katika Ijumaa iliyopita, kwa kila kiumbe min raisin wa marusi, kwa kiongozi na raia, kila mmoja awe ataitafuta amani kwa istilahati zote zilizoko, ikiwa ni amani kwa upande wa kula, kuwe kutapatikana amani. Ikiwa ni amani kwa upande wa afya, kuwe kutapatikana amani. Ikiwa ni amani kwa upande wa mali, kuwe kutapatikana amani. Yoyote awe atalinda.
Ndipo hata ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake Muadh kuwa na kutuma Yaman ukalinganie, kitu cha kwanza ni la ilaha illallah. Wakikusikia basi waambie kuna na swala tano, wakikusikia kwa hilo waambie kuna na zaka. Lakini angalia, pamoja na yote ametuma kama kiongozi, amwambia wattaqi da'watal mazlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Sasa ujue kwamba amani ni kwa njia zote. Yaweza kuwa wewe umejihami kwa silaha chungu nzima, lakini hukujihami kwa dua za wenye kudhulumiwa, hunayo amani. Haya tueleweni, tusije tukafikiria kwamba maadamu nina silaha, maadamu nimejijengea, nimeweka fence, naweka wanajeshi, naweka nani, ukaona una amani. Hapana. Amani ni kuhakikisha kila kitu kiwe kwa mwenyewe. Ikiwa wewe umewekwa ni mlinzi, ukilinde. Ikiwa wewe hukuwekwa ni mlinzi, lakini kipo mahali, basi ukiheshimu, usikiharibu wala usikichukue bila ya idhini yake. Hapo ndio utakuwa wewe pia unayo amani. Manake hapa ameambiwa huyu sahaba, wattaqi da'watal mazlum, uiogope dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab, hakuna baina ya hiyo dua ikiombwa ya mwenye kudhulumiwa na Allah pazia, hakuna pingamizi, huwezi izuia. Pengine silaha nikikurushia una ngao, nikiwa naja mimi kwa kifua, pengine una bodyguard wako, lakini kama ukijua kuna na ambayo haina bodyguard yoyote, maadamu wewe hukujiwekea kinga ya kuilinda ile haki ya mtu. Na hapa takikana ujue ni yoyote, sio kiongozi na raia tu, hata raia kwa raia, chunga haki yake. Ikiwa mfano mumeshirikiana katika jambo, sasa ni kugawa, basi gaweni sawa, kwa sababu usipogawa sawa utaleta shahna, chuki baina yenu wawili, kitakachokuja ni ukosefu wa amani na usalama. Sasa tumesema la kwanza ni mtu kuhakikisha kwamba yeye ameitaka amani baina yake na Mola wake, nayo ni amani ya fikri. Amani ya fikri ya kifikira ni kwamba an yataharrara al-insanu au an yataharrara an-nasu, ni kujikomboa mwanadamu au watu min ubudiyati ghairi llah, katika kuwa chini ya kumwabudu asiyekuwa Allah, wayaabuduhu, wajipeleke katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Mtume wakati mmoja aliwahi kusoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, kumaanisha kuna waja wanaabudu, wanavioni, kuna waja wamewafanya mapadria wao ni miungu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wanavioni wao wa Kiyahudi na wale wafanyao ibada sana katika Wanasara arbaban, miungu min dunillah, kando na Allah. Hawa ndio wakawafanya ndio miola wao. Bwana mmoja akamwambia Mtume, lasna naabuduhum, sisi hatuwaabudu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kwani hao mapadri wenu na hao wenye kutekeleza ibada sana Amekihalalisha, fatuharimuhu, na nyinyi mukaharamisha kwa sababu wao wameharamisha. Akasema bala, tunafanya hivyo. Hawahalalishi kitu ambacho Allah amekiharamisha, na nyinyi kwa sababu wao wamehalalisha, na nyinyi mukahalalisha. Akasema tafanya. Mtume akasema fatilka ibadatuhum, huko ndiyo kuabudu wao. Kwa hivyo munakuja kuingia katika ibadatul ibad, kuwaabudu waja na kumwacha Mola, ikiwa yoyote katika waja amekwambia kuwa fanya hili na jambo lenyewe ni makosa na sheria, na wewe ukalihalalisha ukalifanya, kaa ukijua anta kunta abidan lahu, wewe umekuwa ni mwenye kumwabudu kiumbe kama huyu. La budda an na'lama annahu la ladhatan liibadatin wala ta'amin wala sharabin wala naumin in lam yakun hunaka amnu. Lazima tujue ya kuwa hakuna ladha ya chakula wala hakuna ladha ya ibada. La ladhatan liibada, hakuna ladha ya ibada, na ibada ina ladha. Ambaye hajui basi aifanye ibada vile ipasavyo, ataijua ladha, na huwezi kuijua mpaka uisome ibada. La ladhatan liibada, hakuna ladha ya ibada, wala taamin, wala hakuna ladha ya chakula, hutoipata kabisa, wala sharabin, wala kinywaji, wala naumin, wala usingizi, in lam yakun hunaka amnun, ikiwa hakuna amani. Huwezi kufanya ibada ukahisi ladha ya ibada. Huwezi kula chakula ukahisi tamu ya chakula, wala huwezi kulala usingizi au ukanywa maji ukahisi utamu wa maji, ikiwa amani hakuna. Juzi nimeshuhudia Sabasaba pale Jumanne, watu wamesimama katika kibanda cha mama nitilie, wamepiga foleni kama wanafunzi wa boarding. Nini, vibanda vingi vimefungwa, watu hawana pakula, wakajua mahali pamoja kuna kibanda, wakakimbilia hapo, kila mmoja anshika kisahani kama mwanafunzi wa boarding. Hebu angalieni mambo yalipokuwa na uzito. Huu ni mfano mdogo. Katika mwaka wa 2007 matokeo yaliyotokea, ikawa sehemu zote zimefungwa, haya haya ya kibanda. Kuna bwana alizunguka atafuta kibanda kula, hakupata. Akifika pale mbele ya Masjidi Shibu, kulikuwa kuna kibanda, siku hizi hakipo. Akifika wale wamepika chakula, lakini watu wamemaliza. Akauliza, jamaa, kuna chakula? Jamaa akaambiwa hakuna, iliyoko ni makoko. Akasema tilieni hivyo hivyo, hayo makoko nitilieni. Yani amezunguka kutafuta kula kila upande amekosa. Auliza hata kama ni ukoko alipe ale. Angalieni amani ikikosekana mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo usione ni mchezo, kiongozi asione ni mchezo, wala raia asione ni mchezo. Hakatazi mtu kutafuta haki yake kwa njia zinazofaa, basi itafutwe haki kwa njia zinazofaa, na anayeambiwa kwamba hii ni haki yetu, basi atoe haki ya mtu. Hivi ndivyo ulimwengu utakapokwenda, la si hivyo sote tutakuwa hasarani. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuonyesha kwamba amani ni kitu muhimu, Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, dua yake aliyoiomba alisema, Rabbi ij'al hadha albalada amina, e Mola ujalie huu mji uwe na amani, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Mahala pengine akasema tena, Rabbi ij'al hadha baladan amina Warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ewe Mola, jalia huu mji wa Maka uwe ni mji wenye amani, kisha uwaruzuku matunda. Hakuomba chakula kwanza wapewe chakula. Kitu cha kwanza alichowaombea ni nini? Amani. Kwa hivyo tufanyeni bidii namna tutakavyoitafuta haki yetu, tuitafute na amani tukiilinda. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kuitafuta amani, tuwe ni wenye kutetea haki kwa njia ipasavyo. Na nasaha nyingine ni kwa wale wanaotumia wengine kuharibu mambo ambayo yanatakiwa kwa njia ya sawa, kwa sababu siasa ni mbovu na ulimwengu ni huu, kila mmoja hajali, huona bora apate. Kwa hivyo wewe mwenye kutumiwa usikubali kutumiwa ovyo ovyo. Jua unalofanya unalifanya kwa njia ipasayo, unalifanya kwa haki. Twamuomba Mwenyezi Mungu atupe fahamu, twamuomba Mwenyezi Mungu atupe imani, twamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani, atujalie ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.